Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyetufia msalabani, aliyelipa gharama ya dhambi zetu, Mungu anayetujali na kushughulika sana na maisha yetu. Karibu tena mpendwa, katika sehemu hii ya 9 ya fundisho yetu ambayo tunaendelea kujifunza juu ya moyo umpendezao Mungu. Leo ni sehemu yetu ya 9. Tumeshajifunza sehemu ya kwanza mpaka ya 8. Kama mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, basi unaweza ukarejea kuangalia katika sehemu zilizotangulia katika chaneli yetu hii ya Kweli Ituwekayo Huru. Lakini leo tutaendelea mbele sehemu ya 9 kujifunza somo hili muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Basi kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Bwana, kimbilio na msaada wetu. Asante kwa neema hii tena ambayo umetupa watoto wako kujifunza somo hili muhimu katika maisha yetu ya imani. Baba, fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani, tukapate kusikia na kuelewa, tukapate kuona na kuelewa kutoka katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na kila mipango, hila, njama na makusudi ya kuzimu, tukilisimamisha kusudi lako e Bwana, ukatusaidie sawasawa na kusudi lako ili tukakue katika kujua wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa. Nikukumbushe tu, tunaingia darasani. Kwa hiyo hakikisha una peni, una daftari lako, lakini pia una Biblia ili kupitia mistari ile ambayo tutafundishwa leo. Kama unakumbuka, tunajifunza somo muhimu sana la moyo umpendezao Mungu. Na tulipokuwa tukijifunza, tumeangalia kwa undani nini maana ya moyo, na tumeanza kuangalia vitu ambavyo vinaweza kusababisha moyo kuugua. Kama unakumbuka, tulijifunza moyo ni kiungo cha mtu wa ndani ambacho kinamsaidia huyu mtu katika kutengeneza mawazo, katika kutunza kumbukumbu, lakini kuamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Kwa hiyo lolote alifanyalo mtu linategemea moyo wake wa ndani, ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo. Na kwa sababu moyo ni kiungo, kinaweza kuathirika, kinaweza kupata changamoto kama vilivyo viungo vingine. Na neno la Mungu limetufundisha, tumeona kwamba moyo unaweza ukaugua. Ndio maana hata Mfalme Sulemani akatuambia, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana usipoulinda huo moyo unaweza ukaathirika. Na tumeangalia kwa sehemu tulivyokuwa sehemu ya 8, tukaangalia namna ambavyo moyo unaweza ukaathirika, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha moyo wako kuugua. Kama unakumbuka, tulijifunza mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza tulisema moyo unaweza ukaugua kutokana na mambo ya hatari yanayoweza kukukabili. Yaani kama kuna jambo lolote baya linaloweza kukukabili, linaweza kusababisha moyo wako kuugua, kama vile tulivyosoma katika Yeremia 4 mstari wa 19, pale ambako Yeremia alisema, mtima wangu, mtima wangu, na umwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Kwa hiyo alisikia mambo ya kutisha, mambo ya kuogofya, mambo yanaweza kumwathiri, mambo ambayo yanaweza kumletea madhara fulani, na kwa sababu hiyo mambo hayo yanaweza kukuletea kuugua ndani ya moyo, yani moyo wako unaweza ukaugua. Lakini tuliangalia jambo la pili, tukasema moyo wako unaweza kuugua kwa kukosa ama kwa kukawia kile unachokitarajia. Inawezekana kuna kitu umeahidiwa, kunawezekana kuna kitu unakitegemea. Sasa hicho kitu unapokikosa ama hicho kitu kinapokawia, inawezekana kabisa kusababisha moyo wako kuugua. Na neno la Mungu lilikuwa wazi, tulijifunza kwa kina sana tulivyokuwa katika sehemu yetu ya 8. Sasa leo ngoja tuangalie mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha moyo wako kuugua, yanaweza kusababisha moyo wako kuugua. Na tunajifunza haya ili tuwe makini sasa, jambo hili linapotokea tuweze kufanya nini. Lakini kwanza, hebu ngoja kwanza Roho Mtakatifu atupitishe katika haya machache ambayo yanaweza kabisa yakauathiri moyo wako na moyo wako usiweze kumpendeza Mungu. Sasa leo andika jambo la tatu, andika jambo la tatu linaloweza kusababisha moyo kuugua ama linaloweza kusababisha kuathiri moyo wako. Andika jambo la tatu ni kudhulumiwa.
Kudhulumiwa. Ukidhulumiwa na usipojua namna ya kufanya, moyo wako unaweza ukaugua. Na kudhulumiwa ni ile kunyimwa ama kumnyima mtu haki yake, ama kumnyima mtu kile kitu ambacho alistahili kukipata. Yaani pale unachukua haki ya mtu, ni kumnyima mtu haki anayostahili. Inawezekana kwa kuchukua mali yake, inawezekana kwa kuchukua fursa yake, inawezekana kwa kuchukua haki yake, kitu ambacho kinachukua haki ya mtu mwingine, hiyo ni kumdhulumu mtu. Sasa hili jambo ni la muhimu sana kulielewa, kwa sababu yale tuliyojifunza mwanzoni yanatokana na mazingira ya nje. Labda hujanielewa vizuri tuliposema kwamba inawezekana moyo wako ukaathiriwa kwa sababu ya jambo lililokawia ama jambo ambalo halijatukia. Hilo maana yake ni jambo linalotokea nje. Tunasema inawezekana kabisa ukaugua ndani ya moyo wako, ukapata shida ndani ya moyo wako kwa sababu ya jambo ulilolisikia ambalo ni jambo baya. Haya yote yanatoka nje. Nisikilize kwa makini. Tunapoangalia hili jambo la tatu la kudhulumiwa, maana yake ni kwamba limezalishwa na moyo wa mtu mwingine. Yaani ni kwamba huyo mwingine inawezekana ni ndugu yako, inawezekana ni mwenza wako, inawezekana ni mwajiri wako, inawezekana ni jamaa yako, inawezekana ni ndugu wa mume wako, ni ndugu wa mke wako, yaani inawezekana ni mtu fulani. Sasa tunaposema ni mtu fulani, maana yake ndani ya moyo wa huyo mtu umetengeneza dhamira ya kuchukua haki ya mtu mwingine. Hii sasa ni jambo gumu zaidi kwa sababu linatengenezwa na moyo, yaani ni zao la moyo. Kudhulumu ni zao la moyo wa mtu mwingine ambaye amesikia ama ameona na akaamua kutoka ndani ya moyo wake, yaani moyo wake ukazaa dhamira ya kuchukua haki yako. Sasa wewe unayedhulumiwa unaweza ukaumia zaidi kwa sababu yamkini aliyekufanyia hicho kitendo hukutarajia kwamba atafanya. Yamkini mtu ambaye amekufikisha kwenye hiyo hatua hukutegemea kwamba angekufikisha kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo madhara yake ni makubwa zaidi kwa sababu aliyekutendea yawezekana ni mtu wako wa karibu. Sasa neno la Mungu linatufundisha kwamba inapotokea umedhulumiwa, inapotokea haki yako imechukuliwa, maumivu yake ni makali zaidi na yanaweza yakauathiri moyo wako kiasi kwamba ikaondoa hata uwezo wako ama uchaji wako mbele za Mungu. Ngoja niweke vizuri, utanielewa. Inawezekana aliyekudhulumu ni mtu uliyemwamini sana, na inawezekana aliyekudhulumu alikuja mbele zako akiwa amebeba kabisa taswira ya wokovu, taswira ya uaminifu, taswira ya mtu ambaye hukutegemea kabisa kwamba mwisho wa kile alichodhamiria ni kukunyang'anya kile ulichostahili. Sasa ukipita kwenye mazingira hayo yanaathiri zaidi moyo wako, kwa sababu umetengenezewa jeraha linalotokana na moyo wako ulivyoufungua kumwamini yule aliyekudhulumu. Ngoja twende taratibu. Neno la Mungu linasema hivi katika Ufunuo sura ya 22, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Amezungumzia aina kuu mbili za watu. Angalia alichokisema. Amesema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, alafu amesema mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Hawa ni watu wawili tofauti. Amemzungumzia mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na aliye mchafu azidi kuwa mchafu. Sasa angalia sehemu ya pili, akasema hivi, na mwenye haki na azidi kufanya haki. Maana yake ameongelea kinyume cha mtu wa kwanza ambaye ni mwenye kudhulumu. Amesema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, alafu akasema baadaye mwenye haki na azidi kufanya haki. Maana yake mwenye haki ni yule asiyedhulumu.
Anayedhulumu maana yake hafanyi haki. Sasa ametuzungumzia watu wa aina mbili hapa. Ukiangalia sehemu ya pili akasema hivi, na mtakatifu. Maana yake mwanzoni amesema aliye mchafu na hazidi kuwa mchafu. Kinyume cha aliye mchafu ni aliye mtakatifu. Kwa hiyo ametuzungumzia aina mbili za watu. Sasa hapa sitamani kuzungumzia aliye mchafu na huyu ambaye kinyume chake ni mtakatifu. Turudi kwa huyu ambaye tunataka tuone Biblia inavyotuambia juu ya aliye na tendo la dhuluma. Anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Anachojaribu kutuambia ni kwamba huyu ameamua kuto kutenda haki. Ndio maana baadaye akatuambia mwenye haki na azidi kutenda haki. Haya yote ni mazao ya moyo. Maana yake mwenye kudhulumu moyo wake umeamua kuzaa dhuluma, na mwenye haki moyo wake umeamua kuzaa haki. Sasa anasema okay, kama wewe ni unadhulumu endelea kudhulumu, lakini kama unatenda haki endelea kutenda haki. Ukisogea mbele sasa, angalia katika Mithali sura ya 24. Angalia katika Mithali sura ya 24. Neno la Mungu linasema hivi, kwa maana moyo wao hufikiria dhuluma na midomo yao huongea madhara. Anasema hivi, kwa maana moyo wao hufikiria dhuluma. Anachojaribu kutuambia ni kwamba hilo ni zao la moyo, kwamba huu moyo ndio unaozalisha dhuluma. Ndio maana anasema moyo wao hufikiria dhuluma, alafu akasema na midomo yao huongea madhara. Maana yake ni matokeo sasa ya ule moyo ambao umezaa dhuluma. Fungua Zaburi 55, Zaburi ya 55 mstari wa 3 na wa 4. Angalia neno la Mungu linavyosema. Linasema, kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Alafu angalia mstari wa 4, akasema moyo wangu unaumia ndani yangu na hofu za mauti zimeniangukia. Sasa kilichozaa moyo wake kuumia ndani yake, kilichozaa hofu ya mauti kumwangukia ni kwa sababu amedhulumiwa. Rudi mstari wa 3, anasema kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu, kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Mstari wa 4 akasema moyo wangu unaumia ndani yangu. Kinachozalisha maumivu ndani ya moyo wake ni ile dhuluma ambayo amefanyiwa. Maana yake ni kwamba mtu anayedhulumiwa ni rahisi sana moyo wake kuumia. Na moyo huo unapoumia, huyo mtu asipokuwa namna ya kufanya, asipojua namna ya kufanya, ni rahisi sana hata kuiacha imani. Wako watu wengi waliokataa kabisa kurudi kanisani kwa sababu wamedhulumiwa na watu waliowaamini kwamba ni watakatifu. Wako watu ambao wameweka kiapo hawatakuja tena kuolewa, hawatakuja tena kuoa kwa sababu wamedhulumiwa na watu ambao waliwaamini na waliona kwamba ni waaminifu wa kufanya jambo walilodhani wamelifanya. Na hiyo imezaa maumivu na majuto ndani ya mioyo ya watu. Wako ambao wamedhulumiwa haki zao kwa sababu wenza wao wamefariki. Wako ambao wamedhulumiwa haki zao kwa sababu wazazi wao wamefariki, na waliowadhulumu ni watu waliowaamini. Yamkini wengine ni viongozi waaminifu, lakini kwa sababu wameona huyu hana mtetezi, ameona huyu hana msaada, wameona ni afadhali kuchukua haki zao. Kitendo hicho kimejeruhi mioyo ya hao watu. Sasa neno la Mungu linatufundisha kwamba moyo uliodhulumiwa ama mtu aliyedhulumiwa, moyo wake unajeruhiwa, moyo wake unakuwa na madhara, na kwa namna hiyo anaweza akashindwa kulipendeza ama kulitumikia kusudi la Mungu. Ngoja tusogee mbele, ngoja tusogee mbele. Angalia Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo.
Anachojaribu kutuambia ni kwamba yeyote anayedhulumu hakuna namna ambavyo anaweza akafanikiwa. Biblia iko wazi sana, anasema huyo atapata mapato ama matokeo ya dhuluma anayoifanya, na wala hakuna upendeleo. Yaani kwamba hakuna namna ambavyo Mungu atakupendelea eti kwa sababu wewe uliyedhulumu unanena kwa lugha, wewe uliyedhulumu unaitwa mtumishi. Haijalishi kama umedhulumu, kuna mapato ya dhuluma ulioifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni tendo baya sana linalojeruhi, linalomuumiza huyo uliyemdhulumu. Hebu ngoja tusogee, angalia Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11. Alafu tutarudi nyuma tusome mstari wa 13. Angalia mstari wa 11 unasema hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Umeona hasira ya Mungu juu ya adhulumuye. Kwa nini? Kwa sababu dhuluma inajeruhi ndani ya moyo wa mtu. Neno la Mungu linasema Mungu ataiharibu dunia na kila aliye ndani ya dunia hiyo, na kila aliyedhulumu atamharibu. Kwa nini? Hakuna upendeleo mbele za Mungu kwa kila adhulumuye. Ngoja tuangalie jambo la nne. Angalia jambo la nne. Tumeangalia jambo la tatu, dhuluma inaweza kumharibu ama kuharibu ama kuathiri moyo wa mtu. Angalia jambo la nne, kulaumiwa pasipo msaada. Tunaangalia mambo ambayo yanaweza kumfanya moyo wa mtu kuugua. Na jambo mojawapo ambalo mara nyingi linaweka majeraha kwenye mioyo ya watu ni kulaumiwa pasipo msaada. Yaani maana yake ni kwamba unasemwa juu ya jambo ama unasingiziwa jambo fulani ambalo hukulitenda, na unahukumiwa kwa jambo hilo ambalo sio wewe uliyefanya, haijatokana na wewe, lakini kwa sababu ya waliokuzunguka wanaamua kukulaumu. Jambo hilo linapotokea linaathiri moyo wa mtu. Maana yake ni nini? Wewe unayekusudia kumlaumu mtu, hebu hakikisha kwanza kwamba hilo jambo huyo unayesema naye amelitenda. Na limejeruhi watu wengi sana kwenye huduma, limejeruhi watu wengi sana kwenye uimbaji. Kuna watu wameacha kazi ya Mungu ya kumwimbia Mungu kwa sababu tu amelaumiwa kwa jambo ambalo hakuwahi kulifanya, na kwa sababu hiyo ameumizwa ndani na amekosa nguvu ya utumishi, amepoteza nafasi ya kutumika. Maana yake wewe uliyefanya umemwathiri mwenzio, na huyo aliyeathirika amepoteza nafasi yake katika kumtumikia Mungu. Na kusudi ya somo hili, Mungu anataka akusaidie kuelewa kwamba unapolaumu uwe na uhakika na jambo unalolaumu. Ukilaumu pasipokuwa na uhakika, unamjeruhi unayemlaumu, na huyo mtu akikosa msaada, maana yake moyo wake utaugua. Angalia neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi ya 69, Zaburi ya 69 mstari wa 19, Zaburi 69 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu mbele zako, wewe wako watesi wangu wote. Anachojaribu kusema hapa, anasema Mungu anajua kulaumiwa kwake. Kwa hiyo kuna watu wanaomlaumu kwa jambo ambalo hajalifanya na hakuna namna ya kupata msaada. Sasa mstari wa 20 anasema hivi, laumu imeuvunja moyo. Maana yake alipolaumiwa, ile laumu imemvunja moyo, imemkatisha tamaa, imepoteza uwezo wake wa kufanya jambo fulani. Anasema laumu imeuvunja moyo, nami naugua sana. Anaposema nami naugua sana, maana yake anaugua ndani ya moyo wake kutokana na laumu aliyolaumiwa. Alafu anasema hivi, nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumuona. Ni kipindi kigumu sana, kwa sababu alitarajia kupata msaada, hakuupata, na kwa sababu hiyo moyo wake umevunjika, yaani amekata tamaa na hawezi tena. Maana yake ni kwamba asipopata namna ya kusaidiwa katika jambo hilo, Mtu huyo huwa anapotea, na unaweza ukasababisha uangamivu mkubwa sana kwa mtu. Mtu wa Mungu, nikutie moyo leo, nikukumbushe leo, mahali popote, iwe ni kwenye familia yako, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye ibada, kwenye kanisa, kwenye jumuiya, mahali popote, usiwe mwepesi kulaumu bila kuwa na uhakika na hilo jambo. Maana laumu yako inaenda kumuumiza huyo mtu ndani ya moyo. Wako watu wengi ndoa zao zimevunjika kwa sababu wamelaumiwa kwa jambo ambalo hakulifanya. Wako watu wengi uchumba wao umevunjika kwa sababu wamelaumiwa kwa jambo ambalo hakulifanya, na ile laumu imeenda kuumiza ndani ya moyo wake, na yale majeraha ya moyo yamesababisha matatizo mengine zaidi. Mungu anatufundisha somo hili ili tuwe makini sana, tusiwe sababu ya kuharibu watu wengine. Ukiwa mwepesi wa kulisema jambo, hebu pata muda wa kulichunguza na kuwa na uhakika na jambo hilo. Haijalishi umeoteshwa, haijalishi umeona kwenye maono, Mungu anakupa nafasi ya kulielewa jambo. Hebu tafuta kulifahamu jambo, hebu tafuta kulielewa jambo kabla hujaachilia laumu kwa unayemlaumu. Ndio maana hapa amesema laumu imeuvunja moyo nami naugua sana. Maana yake ni kwamba kwa kule kulaumiwa kumemsababishia maumivu ambayo yamemjeruhi kiasi kwamba amepata kuugua ndani yake. Mtu wa Mungu, Mungu ana makusudi na maisha yako. Kama kuna ambaye umemlaumu na hauna uhakika, hebu katengeneze na huyo mtu. Kama kuna ambaye umemdhulumu, hebu katengeneze na huyo mtu. Maana neno la Mungu liko wazi, Mungu hana upendeleo kwa anayedhulumu na hana upendeleo kwa anayeumiza mioyo ya watu wengine. Hebu ngoja leo tuishie hapa, alafu tutaendelea sehemu ya 10. Mungu akubariki sana, akusaidie, anisaidie niweze kuishi kwa haki, lakini zaidi nisilaumu kama sina uhakika. Mungu akubariki. Hebu tuombe. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umesema nasi jioni ya leo, umesema nasi mchana wa leo, umesema nasi katika wakati huu. E Bwana, kwa kila ambaye amelisikia neno hili mahali popote alipo, haijalishi majira na nyakati anazozipitia, E Bwana Yesu, neno hili likafanye kitu ndani ya moyo wake, likamsaidie e Bwana na kurejea katika kusudi lako. Kama kuna watu waliowalaumu, Mungu ninaomba umsamehe, umsaidie kwa upya kutengeneza na watu hao. Kama kuna watu wamewadhulumu, E Bwana msaidie kuweza kutenda haki. Wapo ambao wamezuia haki za watu katika ofisi zao, wamezuia haki za watu katika huduma zao, na watu hao wamejeruhiwa mioyo yao. Mungu husika, e Bwana, sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena sehemu ya 10. Amen.